Mheshimiwa Masunga ni makamu wa mwenyekiti wa kamati ya PAC na mwenyekiti wako naye namuona yuko hapa pamoja na LAC. Ninawaombeni mje na mpango, mapendekezo ya namna mtakavyoshughulikia ripoti ya CAG kwa haraka kuanzia sasa katika bunge hili, kwa sababu kwa kawaida huwa bunge hili linaisha, likishamalizika ndo tunaanza kuchakata taarifa ya CAG. Sasa tunataka safari hii tuanze mapema immediately, ili bunge linalokuja la Septemba Oktoba pale taarifa ya CAG iwe ni moja ya issue ambayo badala ya kuishughulikia Novemba tutaishughulikia bunge la mapema zaidi ya pale. Na kuna umuhimu wa kufanya hivyo pia kwa sababu baadhi ya watu wamejitokeza kupiga parapanda za uongo na upotoshaji na uzushi kwa kupitia taarifa hiyo, na wakati bunge kupitia kamati zake na bunge lenyewe kwa kweli ndio lenye mandate ya kuipitia na kuitafsiri na kuichambua taarifa ya CAG, na sio watu wengi wana uzoefu na uelewa wa kuchambua taarifa za maodita. Yako maeneo mengi, sijui tuje tufanyeje. Nafikiri ni moja ya kazi yenu PAC na wenzenu kutafsiri kidogo, au sijui kazi ya CAG, mtakaa wenyewe mtatushauri. Yaani iko hivi, panaweza pakawa na matumizi tuseme kujenga kituo cha afya milioni 500. Milioni 499 zimetumika vizuri kabisa, lakini milioni 1 ikakosa kiambatanisho fulani. Kawaida ya ukaguzi wa wakaguzi wao wanakwere fungu zima la milioni 500. Kwa hiyo wewe unaisoma mtaani unaona milioni 500 zimeibiwa, kumbe pale ni milioni 1 ambayo haina risiti. Akishapata hiyo milioni 1 sasa analiclear lile fungu zima la milioni 500. Ni masuala ya kihasibu. Sasa watu wanabeba tu mabilioni yameibiwa, nani kaiba wapi? Na sasa huyu rafiki yangu Freeman Mbowe alikuwa Ulaya sijui wapi huko, sasa katumwa na watu wake anakuja anapotosha mambo. Nafikiri mmesikiza hotuba za watu kama hao ambao ni wapotoshaji wakubwa. Kwa hiyo mtaianza mapema, niletee mapendekezo ili tuangalie ratiba yetu na kaaje, ili tuanze mapema na tuwaelimishe wenzetu kuhusiana na taarifa ya CAG ambayo ni taarifa nzuri tu, lakini baadhi ya watu wanabeba na kupotosha mambo ambayo si sawa.